Cheche za maneno zimeendelea kutolewa kuhusu vita dhidi ya ufisadi. Naibu wa Rais William Ruto amewajibu wanaomsuta kutokana na ubadhirifu wa fedha katika bwawa la Kimwarer na Arror.
Let us prosecute the war against corruption using factual information. Why do people have a problem with that? Kwani you don't want the war against corruption to be fought on solid evidence. You want it to be fought on the basis of propaganda. Are you really genuine about the war against corruption, or you are after politics? Unasikia hata wengine wanauliza, what interest does the deputy president have in matters to do with dam construction? Really? Deputy President? Ati what interest do I have? Of course I have interest. We have put it in the Jubilee Manifesto. Kama walikuwa wanataka majibu, majibu ndio hiyo. Tuendelee namna hiyo.
Vitu ya Jubilee ikianguka na ipikwe na watu wengine pamoja na huyo mwenye kwenda hasara, sio mimi, sio naibu wa rais, sio Kang'ata, sio nani. Sisi kwa Jubilee hatuna chama B na A. Sisi ni moja na mkubwa wetu ni Uhuru Kenyatta. Hasara ikitokea itaendea kwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Ndio ukiona mimi nimekuwa mkali, sio kwa sababu ya William Ruto, yeye sio rais wa saa hii. Mimi nakuwa mkali nikichunga Rais Uhuru Kenyatta kwa sababu sitaki mwaka 3 ikiisha ati ameenda nyumbani hakuna legacy yoyote, kwa sababu alifikiria tumeshikana pamoja, kumbe ile kushikana pamoja imekuja kuwa kuharibu ile legacy yake.
Kenyans are getting very angry. I can tell you this for a fact. Mkiharibu legacy ya Uhuru Kenyatta ya ufisadi, vita dhidi ya ufisadi, mjue wananchi wenyewe huenda wakajiamulia mambo haya.